Class ilikuwa very chaotic. Niliweka posters, nitengeneza posters nikazistick around the slum. Sikuwa najua ama anticipation yangu haikuwa eti watoto watakuja wengi.
Mhm. Oh,
Watoto walikuja, siku ya kwanza walikuja 200.
Kwa hivyo uliweka posters mitaani, wakaja wengi zaidi ya vile ambavyo ulitarajia.
Ikakuwa ni floodgate imefunguka.
Ehe.
So hiyo class tulihave kutoa kila kitu, watoto wafanyie kazi kwa simiti.
Ehe. Ehe.
Then nikaona hiyo iwork. Kaanza kutrim hizo class, tukatoka hiyo 200 tukasema acha tuwork na 100.
Ehe. Mhm.
100 ikakuwa ngumu kuwapatia attention full kila mmoja.
Mm.
So nikaitrim tena to 80. 80 pia ikakuwa ngumu, tukaileta 50. So tukakuwa nachezea na 40 ama 50.
Mhm. Nanyi watoto wa umri wa miaka mingapi, kuanzia miaka mingapi hadi mingapi?
Na ilikuwa kuanzia miaka 8 mpaka 12, lakini saa ingine pia nikipata wale wakubwa kidogo kama 13 mpaka 16 nilikuwa nawachukua tu.
Mhm. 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 Okay. Mhm.
Then nikiwafunza nilikuwa naangalia wale wako na special talents. Unapata wengine wako wazuri kwa communication.
Mhm.
Huyo mwenye ako mzuri communication, naambia njoo, namfunza kidogo kufunza wengine.
Mhm.
Na hata saa hii wengine wao wanafanya hizo kazi kwa mashule, wamepatiwa ajira kwa mashule wanafunza.
Ah. Mhm.
Wengine wao tuko nao hapa kwa studio. Wale nilianza hiyo klasi ya kwanza, niko na kama watatu hapa wenye saa hii wanajimudu kutumia hii sanaa, na kuna wengine wameweza kusafiri mpaka ng'ambo wakafanya maonyesho, na ni vizuri kuona ile effort ndogo nilikuwa naiona ni kama kidogo imeweza kuzaa ikakuwa kitu kubwa yenye inamudu vijana wengi na watoto.
Mhm. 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 Mhm.
Na pia huwa si concentrate peke yake na wale watu wako kwa mitaa ya mabanda, bali pia hii mitaa ingine huwa hatubagui, kwa sababu tunataka tujifunze kutoka kwa kila mmoja wetu.
Mhm. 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 Naam.
Na wakija wenye wanatoka kwa maybe estates, huwa tunawakaribisha na tunafanya nao kazi.
Mhm.
Wengine hata wamekuja hapa Wahindi, Wazungu, tunafanya tunao kazi pamoja kama mandugu na madada ili tuweze kusaidiana.
Mhm. Yeah. Naam. Najua Adam, katika kila safari kuna changamoto. Kwa hivyo kwa kifupi tu, baadhi ya changamoto ambazo unapitia katika kazi hii yako ya uchoraji kila siku ni kama gani?
Changamoto ya kwanza ni nafasi. Hii nafasi inakaa kubwa, lakini ukianza kuweka wasanii kwa positions inakuwa ndogo.
Mhm.
Hiyo ni moja ya changamoto yenye tuko nayo, na tunaomba Mungu sana na tunaweka bidii kila siku kuweza kufanya kazi kwa bidii ili siku moja tukuwe na nafasi yetu ama jengo letu lenye tutakuwa sisi ndio tunali own, na tukiweza ku own our own space inamaanisha tutaweza ku reach out to many more people na many more kids, na tupeane hata scholarships.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Hata hapa saa hii huwa tucharge watoto na watu kuja kujifunza, huwa tunawafanyia bure kwa sababu bure.
Mhm. Oh, wanakuja wanafanya tu kwa raha zao. Ehe.
Si kwa raha zao, wale wako serious anakuja tunamfunza juu tuna hapo tutakuwa na invest material na time na skill.
Ehe. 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 Naam. Mhm.
So hizi vitu tatu kulipia ni ngumu.
Mm.
So huwa tunachukua only the serious ones, tuna work nao.
Mhm. Mhm.
Ukifanya nao kazi tuna make sure huyu mtu ametoka hapa na skills zenye anaweza jimudu nazo kimaisha.
Mm. Naam.
Na the other thing ni changamoto nyingine ni material. Saa ingine kupata ni art material ni expensive, so saa ingine huwa zinakuwa ngumu kupata, lakini si ung'ang'ana tunaweza kuzipata.
Ehe. Mhm. Mhm.
Then changamoto lingine lenye haswa huwa tunapatana nalo ni market.
Mhm.
Na pia huwa na discourage students wenye wanakuja hapa na azimio la kutaka kupata pesa.
Mhm.
Huwa naambia unajua kuchora, hebu nione vile unachora. Naambia hii level yako ni ya amateur. Ndio uweze kufika professional, uweze kuuza kazi yako, una need kuput a lot of hours na miaka ndani ya kazi yenye unafanya ndio uweze kufika, ndio utoke hapo ukuje hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Na ndio utoke hapo ukuje hapa ina take time.
Mhm.
So wengine uhepa, mwenye amekuja hapa kwa sababu anataka hela huwa anatoroka, kwa sababu kwa kweli hata after 2-3 days ama 2 3 weeks ama months utaona tu mwenye ako serious na mwenye hayuko serious.
Mhm. Mm.
So hiyo ni changamoto. Then changamoto lingine.